Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Taasisi ya Afya Ifakara IHL imetoa matokeo ya utafiti wa majaribio ya namna ya kukabiliana na mbu wanaoeneza malaria kwenye makazi ya watu. Matokeo hayo yametolewa Septemba 14 na mkuu wa mradi wa utafiti huo Dr. Ladslaus Mnyone katika hafla iliyohudhuriwa na wadau mbalimbali akiwemo katibu wa Wizara ya Afya Dr. Mpoki Ulisubiysa na Shirika la Maendeleo ya Watu la Uingereza HDIF ambao ni wafadhili wa utafiti huo.
Kwamba kwa kupitia tafiti na uelewa ambao umetengenezwa kwa takriban karne moja iliyopita ni kwamba mbu wanaoeneza malaria kwa kiasi kikubwa wanaingia ndani ya nyumba kwa kupitia uwazi uliopo kati ya paa na ukuta ambao kwa Kiswahili tunaita tungulizi. Kwa hiyo kama kuna uwazi pale, mbu wanapenda kuingilia pale. Na kwa nini wanapenda kuingilia pale? Kwa sababu mtu anapokuwa ndani amelala, anatoa zile harufu ambazo ndio kivutio kwa mbu. Zile harufu zinavyoongezeka ndani ya nyumba, na kwa sababu kuna joto pia, ile harufu inaumuka. Kwa hiyo inapaa kwenda juu mpaka kiwango cha paa. Kwa hiyo ikishafika kwenye paa, ikishakuwa kwenye paa, sehemu ya rahisi ya kutokea ni kwenye ule uwazi kati ya ukuta na paa. Kwa hiyo ndio maana tukapalenga pale kwamba tunaweka zile bomba zetu pale, tunaziba sehemu nyingine ya ile tungulizi bomba ili harufu ziwe zinatokea pale. Kwa hiyo mbu anapovutiwa kwenda kwenye zile harufu, wanaingia kwenye zile bomba, wanakutana na neti ambayo neti inawazuia kuingia ndani ya nyumba. Lakini zaidi ya hapo, ile neti ina viuatilifu ambavyo hata kama yule mbu baada ya pale ataruka kutoka kwenye zile bomba, lakini tunategemea kwamba ndani ya muda mfupi ataweza kufa. Na wanapoendelea kufa katika eneo fulani, unapunguza ile idadi ya mbu katika lile eneo. Kwa hiyo kwa namna hiyo unawafanya hata wale watu ambao inawezekana hawakupata fursa ya kupata teknolojia ile, na wenyewe kiwango cha maambukizi kikapungua.
Kwa upande wake, Dr. Ulisubiysa amesema Tanzania ni kati ya nchi 10 duniani zenye wingi mkubwa wa ugonjwa wa malaria.
Ya ufuatiliaji, nafasi ya tathmini na nafasi ya tafiti mbalimbali katika kusaidia kupunguza madhila ya ugonjwa wa malaria katika nchi yetu. Kama mnavyofahamu, sisi ni mojawapo kati ya nchi 11 hapa duniani ambazo zina wingi mkubwa sana wa ugonjwa wa malaria. Kwa hiyo kila afua ambayo inaweza ikatusaidia kufika mahali ambapo tutatokomeza ugonjwa wa malaria hapa Tanzania, tutaipokea kwa mikono miwili. Sisi wote tunafahamu malaria inapatikana pale ambapo mbu wameruhusiwa kuzaliana kwa urahisi, lakini wale mbu wakatuuma nje au ndani ya nyumba zetu. Kwa hiyo afua ambazo zinaonekana kufanya kazi na zinajulikana na watu wengi, ya kwanza ni kuhakikisha kwamba hatuna mazalia ya mbu katika mazingira tunayoishi, lakini kama yapo ni kuhakikisha kwamba wale mbu hawatuumi kwa kuvaa ipasavyo, lakini vile vile kuzuia mbu kuingia katika nyumba zetu. Imani yetu ni kwamba kila mbu anayekuja anakuja na ugonjwa, kwa sababu hatuna macho ya kitaalamu ya kuangalia wale mbu hivi tukatambua kwamba huyu ana vijidudu, huyu hana vijidudu. Ndani ya nyumba zetu ni lazima tuweke mazingira ambayo tufanya hata mbu kama ataingia asidumu, kwa kupulizia dawa za ukoko. Lakini wakati tunapoenda kulala ni lazima tutengeneze tabia na zidumu za kulala chini ya chandarua. Lakini bora zaidi ni chandarua chenye viuatilifu, chandarua ambacho kitatoa nafasi kwa mbu kufa.